Habarini za leo ndugu zanguni, kwa jina naitwa Susan Mkanta na ninayo furaha sana kuja kwenu kuongelea products zetu hizi mbili. Kama ambavyo utakuwa unakumbuka katika video yangu iliyopita ya blog yetu hii ya afya ya jamii, niliongelea product hizi mbili na nikaeleza umuhimu wake. Kwa kifupi tu, kwa wale ambao labda hawakuweza kuzisikiliza, ni kwamba STC Stem Cell Therapy ni tiba mbadala ya magonjwa zaidi ya 120. STC Stem Cell Therapy imetengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu sana ambayo inaiwezesha kuweza kwenda katika seli shina za mwili na kuweza kurekebisha itilafu yoyote. Ni jambo la msingi kukumbuka kwamba magonjwa yote ambayo yanashambulia mwili wa mwanadamu yanaanzia kwenye seli shina za kiungo husika. Kama ni mfumo wa damu, kama ni mfumo wa hewa, ni wa chakula, ni moyo, ni chochote kile, seli shina katika eneo hilo zinakuwa zina mapungufu. Na mapungufu tumeshajifunza kwamba yanatokana na vyakula tunavyokula, madawa tunayomeza, hewa tunazovuta na vinginevyo. Vimeenda kusababisha miili yetu ikapata mapungufu yale na kusababisha seli shina za mwili zikawa na mapungufu. Sasa la msingi tunaloongelea hapa sio kuhusiana na matumizi wala umuhimu wa hichi kitu, ila makubwa kubwa kabisa ambalo nataka kuleta kwenu ni kuhusiana na swala la gharama. Naamini utakubaliana na mimi kwamba chochote chenye thamani kinakuwa na gharama. Kitu ambacho hakina thamani hata hakiuzwi. Na kama kinauzwa kwa gharama ndogo, ina maana thamani yake ni ndogo. Na wewe na mimi kwa vyovyote vile tunaithamini miili yetu na miili na afya zetu na za ndugu zetu au familia zetu. Na kama tunathamini, ina maana kwamba chochote tutakachoingiza katika miili yetu ili kuiwezesha miili yetu iendelee kutubeba katika mpangilio ambao ndio unahitajika wa afya njema, inabidi tuhakikishe kwamba kinachoingia ndani ya miili yetu ni kile chenye thamani. Hatuwezi kuruhusu kwamba tuingize chochote miilini ili mradi ni bei rahisi, kwa sababu hatuamini kwamba miili yetu ni bei rahisi. Miili yetu ina thamani kulikoni pesa tunazotengeneza. Bila afya njema hatuwezi kutengeneza hizo pesa. Kwa mfano, mimi kama mwanamama, ukinipatia kitenge cha thamani, ninakijua hichi ni cha thamani na hiki sio cha thamani. Na kama mwanamama tunapenda kuvaa vitu vyenye thamani. Ndio kwa sababu tutatunza hela zetu, tutafanya kazi kwa bidii, tutanunua kile chenye thamani. Na wakina baba wanajua kuhakikisha kwamba chochote anachomzawadia mke wake, watoto au yeye binafsi, kinakuwa ni cha thamani. Na mara nyingi tunajitahidi kwamba hata vyakula tunavyokula, nyumba tunazoishi, magari tunayoyatumia, simu za mikononi na vinginevyo, tunatafuta vyenye thamani. Tunajitahidi kujiongeza katika kila hali. Na ndio maana nakuja kwenu kuwakumbusha kwamba tunatakiwa tufanye vivyo hivyo kwa miili yetu. Sio jambo la msingi hata kidogo kuruhusu kuweka vitu kwenye miili yetu, dawa lishe au chochote kile, ni chakula au ni kinywaji chochote kile ambacho hakina thamani ya miili yetu. Kwa hiyo tunapoongelea bei, ni jambo la msingi tena kufurahia na kujua kwamba hiki ambacho kinauzwa kwa bei hii kwa vyovyote vile kimestahili kwenye mwili wangu. Tusiruhusu vitu ambavyo havina thamani, yaani vya bei che, viwe ndio vitu ambavyo sisi tunavikimbilia. Waswahili walisema rahisi ni aghali. Ndio kwa sababu katika maduka ya vitamins utaambiwa na mtaalamu wa afya, sio kila vitamin ya kuingiza kwenye mwili wako. Sio kila dawa lishe ni sahihi au ina ubora sawa na kila dawa lishe. Ndio kwa sababu nakukumbusha kwamba products zetu za Super Life World ni dawa lishe, ni tiba mbadala ambazo zimejiongeza na zinastahili kwenye mwili wako na mwili wangu. Kwenye swala la gharama na thamani, hapo ni juu yangu mimi na wewe Kuamua kwamba tutasimama na chenye thamani kinachothaminisha miili yetu au tutakwenda na kile ambacho hata wataalamu wa afya wanatuambia hapana, ni kupoteza hela. Nafikiri mmenipata. Asanteni sana na karibuni tena na tena katika blogu yetu hii ya afya ya jamii na Susan Mkanta.